Kwa majina mimi ni George Mutie na operate bodaboda hapa Thika Town, na kuhusiana na watu ambao wametuhumiwa kwa kashfa za ufisadi na tunaelekea kuonyeshwa kesi zao zikienda zinapotea hivi, naweza sema kwa mambo mengine kama haya, sipendi kuwa political, lakini ni vizuri kusema ukweli kwamba ile serikali tuko nayo, kuanzia hata na kiongozi tuko naye, hawako committed na hata hawana any intention ya kusolve ama kulinda mali ya wananchi, kwa sababu sisi ndio walipa kodi. Wakati pesa kama hizo zinafujwa, hata kuanzia enzi za kina Waiguru na wale wengine wote, pesa huwa tunaripotiwa na tunaona kwa runinga. Manake hata wale wenye uanga wanafichua hizo kashifa, tunaweza sema kwa vingine huwa wanakuwa wakijitafutia wenyewe, kwa sababu sisi huwa tunajuzwa, lakini huwa hatujuzi ni vipi huyo mtu hiyo kesi imesolviwa. Hata saa ingine tunajiuliza kama hivi juzi ungemwona wakati hii serikali iliyopo saa hizi ilipokuwa inamwandama na kumhangaisha Matiang'i, sisi hatuwezi mtetea kwa sababu kama mimi sikujua ni kweli kama wale wenye alikuwa anashutumiwa alikuwa ameyafanya, lakini naweza uliza kama ni kweli alikuwa amekosea, ilikuwaje Noordin Haji one day in the morning anaamuka anasema sisi tumeamua kumuondolea Matiang'i mashtaka? Kwa hivyo ni kumaanisha labda kesi nyingi zenye huwa tunaziona hazikuwagi za ukweli, zinakuwaga ni yule mwenye ako kwa kiti anatumia mbinu ya kumhangaisha mwingine kwa kuwa yeye hajakuwa kibaraka wake. Na kama ni kweli wanakuwaga wamezifanya, still huyo aliye na mamlaka tutamlaumu kwa kukuwa alipochukua Biblia aliapa kwamba atalinda Wakenya na mali yao, na mali inayofujwa ni ya Wakenya, na unatuonyesha mtu leo amekosea, kesho anakuwa free.
Majina yangu ni Geoffrey Mgala. So kwa maoni yangu vile cases zinapotezwa hivi, mimi sasa nikiangalia hapo naona sasa ufisadi haiwezi isha kwa hii nchi yetu, sababu sasa mtu akipatikana na ufisadi kesho yake anaondolewa, hiyo sioni kama ni poa.
Kwa majina anaitwa Kevin Wambui, mimi ni mkaaji wa huko Thika. Maoni yangu kulingana na vile mambo inaenda, unapata kiongozi fulani ameondolewa makosa yake. Mimi nasema kila mtu afuate na makosa yake. Ukipatikana na makosa fulani, wewe unahukumiwa kulingana na makosa yako.